نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار. Leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutaishi katika mazungumzo yetu ya leo katika kichwa cha habari kinachosema fadhlul masajidi wa adabuha, fadhila za misikiti na adabu zake. Fadhlul masajidi wa adabuha, fadhila za misikiti na adabu zake. Na moja kwa moja katika unwani hiyo ya kichwa cha habari hicho au ya maudhui hiyo, kwa maana unwani ya maudhui hiyo na kichwa cha habari chake, tutakwenda katika aya iliyokuwepo katika surati Tauba, kadhalika katika surati Nur. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika surati Tauba katika aya nambari 18, Allah anasema innama ya'muru masajid Allahi, kwa hakika si vinginevyo isipokuwa wanaoimarisha misikiti ya Allah, wanaiweka misikiti kuwa katika hali ya uimara. Man amana billahi, ni wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wal yawmil akhir, na wakaamini siku ya mwisho. Ni wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya mwisho, wa aqama salata, na wakasimamisha swala, wa ata zakata, na wakatoa zaka, walam yakhsha illa Allah, na ikawa kwamba wao hawakuwa ni wenye kumwogopa isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'asa ulaika an yakunu minal muhtadin, basi hao huenda ikawa wao ni katika wale ambao walikuwa wameongoka. Na hizi ni sifa za watu wenye kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa ya mwanzo, wawe ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuamini siku ya malipo na kusimamisha swala na kutoa zaka, kisha wasimuogope yoyote yule isipokuwa wamwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wakiwa na sifa hizo ndiyo wataweza wao kuimarisha nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikiwa nyumba za Allah wataimarisha wale ambao waliokuwa hawana sifa hizo, hawana sifa ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na hawana sifa ya kuamini siku ya malipo, na jambo la kusimamisha swala kwa wao halipo, na kama watasimamisha swala, watasimamisha swala kiuvivuvivu, wataswali kiuvivuvivu, na vile vile hawatotekeleza swala kama vile ambavyo Allah alivyomtuma mtume wake kuja kuwafundisha umati wake namna ya kuswali kama ambavyo Allah anavyopenda, na wala ikawa kwamba si wenye kutoa zaka, na ikiwa sifa hizo hazitokuwa ni zenye kupatikana, Basi hata ile sifa ya kumwogopa Allah nayo vile vile itakuwa ni yenye kukosekana, na mwisho wa misikiti hiyo matokeo yake itakuwa ni misikiti ambayo ndani yake kunafanywa ushirikina, ni misikiti ambayo ndani yake kunafanywa mambo ya bidaa na mambo ambayo ya kumkera Allah, ndiyo ambayo yatakayokuwa ni yenye kufanywa ndani ya nyumba hizo za Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa sifa hizi ambazo Allah alizozitaja zimekosekana kwa wale wasimamizi wa misikiti, kwa wale ambao wao waliopewa dhamana waisimamie hii misikiti, wawasalishe waja na vile vile watekeleze yale ambayo Allah anayataka, wakiwa ni wenye kukosa sifa hizo, misikiti hiyo haitokuwa ni yenye kuwa na sifa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuwa ameisifu misikiti au nyumba zake ambazo Allah yeye anazingatia kama nyumba zake. Waqala ta'ala, na Allah akasema katika suratu An-Nur aya nambari 36, fi buyutin, ndani ya majumba, adhina Allahu an turfa, ameidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala an turfa, kwa maana majumba hayo yanyanyuliwe. Ameidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala majumba yanyanyuliwe na yarufaishwe majumba hayo, yanyanyuliwe majumba hayo na yarufaishwe majumba hayo. Wayudhkara fiha ismuhu, na vile vile Allah ameidhinisha patajwe ndani ya majumba hayo jina lake. Yusabbihu lahu fiha bilghuduwi wal asal, wanamsabihi ndani ya majumba hayo asubuhi na jioni. Nani ambao wanamsabihi? Rijalun, wanaume wanamsabihi Allah, wanamtaja Allah ndani ya majumba hayo. La tulhihim tijaratun wala bay'un an dhikrillah, hakuwashughulishi wanaume hao jambo la kuuza wala jambo la kununua wala biashara yote ile. La tulhihim tijaratun, hakuwashughulishi wao biashara, wala bay'un, wala kuuza na kununua, an dhikrillah, kukashughulisha wakaacha jambo la kumkumbuka Allah, wakaacha jambo la kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami salati, na vile vile hakuwashughulishi wao kuuza na kununua, kufanya kwao biashara, wakaacha kusimamisha sala. Wa itai zakati, na vile vile biashara zao haziwashughulishi wala kuuza kwao na kununua kwao hakuwashughulishi, wakaacha jambo la kutoa zaka. Yakhafuna yauman, wao wanaiogopa siku, tatakallabu fihi alqulubu wal absar, ndani ya masiku hayo au ndani ya siku hiyo zile nyoyo zitakuwa ni zenye kupinduka na macho yatakuwa ni yenye kupinduka kwa vile vitisho vitakavyotokezea ndani ya siku hiyo. Liyajziyahumullahu ahsana ma amilu, ili Allah ajewalipe uzuri wale ambayo wao waliokuwa wameyafanya, ili Allah ajalipe uzuri ulioje wa yale ambayo wao waliokuwa wameyafanya. Wayazidahum min fadlihi, na awazidishie katika fadhila zake. Wallahu yarzuqu man yashau bighairi hisab, na Allah anaruzuku kuwaruzuku waja wake na wale ambao wenye kuwataka. Allah subhanahu wa ta'ala anawaruzuku wale ambao wanawataka bighairi hisab, pasi na hisabu yoyote ile. Na vile vile katika sunna za Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam kuna hadithi nyingi ambazo zimekuja katika kuelezea ubora wa misikiti, kujenga kwake na fadhila zake. Na miongoni mwa hadithi hizo ni hadithi ambayo ilikuwepo katika Sahihi al-Bukhari, hadithi ambayo amesimulia al-Imam al-Bukhari. Hadithi hiyo sahaba wa Mtume Ubaidillah al-Khawlani anasema annahu sami'a Uthman, kwamba yeye amemsikia Uthman ibn Affan yaqulu, akisema inda qawli nnas, mbele ya kauli ya watu, fihi, ndani yake, hina bana masjida rasul, pale ambapo alipojenga msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, akasema kuambia watu, innakum akthartum, kwa hakika nyinyi mmekithirisha mazungumzo, mmekithirisha maneno. Wa inni sami'tu an-nabiyya, na mimi nimemsikia Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqulu, akisema man bana masjidan, yoyote ambaye atakayejenga msikiti, yoyote ambaye atakayejenga msikiti. Qala Bukairi, anasema Bukairi, Hasibtu annahu qala, nimedhania kwamba yeye alisema baadaye, yabtaghi bihi wajha Allahi, akawa anatafuta kwa kujenga kwake huko msikiti, akawa anautafuta uso wa Allah, akawa anaukusudia uso wa Allah, kwa maana yeye anakusudia kwamba iko siku atakwenda kutana na Allah, ataonana na Allah. Kwa hiyo akawa anakusudia hivyo. Basi mtu huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema bana Allahu lahu mithlahu fil janna, Allah humjengea mfano wa kule kujenga kwake msikiti huo, mfano wake peponi, kwa maana humjengea nyumba mfano wake peponi. Wajaa fi baadhi riwayati fi sifati almasjidi, na imekuja katika baadhi ya riwaya katika sifa ya msikiti, saghiran au kabira. Mtume ametaja akasema, sawa msikiti huo ukiwa ni mdogo au ukawa ni mkubwa msikiti huo. Na baadhi ya watu wanakuwa hawana uwezo wa kujenga msikiti, lakini wewe kama huna uwezo wa kujenga msikiti, basi japo kutoa nguvu zako na juhudi zako pahala ambapo unapoona kwamba panatengenezwa msikiti, wewe ukapeleka nguvu zako na ukapeleka juhudi yako na ukahakikisha kwamba jengo hilo, nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, inasimama na inakuwa katika pahala ambapo alipokuwa pakubwa kabisa. Ayuha alikhwa, enyi ndugu zangu Waislam, laqad khassa Allahu hadhihi al-umma bi an shar'a laha binaa al-masjidi, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha umma huu kwa kuwekea sheria umma huo katika jambo la kujenga misikiti, wasaya fi imaratiha, na vile vile ukawekea sheria katika jambo la kufanya bidii katika kuimarisha hiyo misikiti, walmusabaqati ilaiha, na vile vile kushindana katika jambo la kuimarisha hiyo misikiti, wa takhsisiha bianwa'i min alibadati, na sheria na Allah subhanahu wa ta'ala amehusisha kwa kuweka aina tofauti tofauti za ibada, la tasihu fi ghairiha, ambazo ibada hizo hazisihi kufanywa katika sehemu nyinginezo isipokuwa katika misikiti. Walmasajidu buyutullahi subhanahu wa ta'ala, na ifahamike na ijulikane na ieleweke kwamba misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, walimakanatiha, na nafasi zake hizo misikiti, wa fadliha, kwa maana walimakanatiha, na hiyo misikiti ina nafasi zake, wa fadliha, na ubora wake. Dhakaraha Allahu subhanahu wa ta'ala fi 28 aya, ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja fadhila zake na sehemu zake hizo misikiti, kwa nafasi zake hiyo misikiti amezitaja, ameitaja katika Qur'ani katika sehemu 28, maana katika aya 28 min kitabil karim, kutoka katika kitabu chake kitakatifu. Wa adhafaha ila nafsihi, na akaegemeza katika nafsi yake, idhafatan, uegemezaji, tashrifi wa takrimi, katika hali ya kuonyesha kuitukuza hiyo misikiti na katika hali ambayo ya kukirimu na kuonyesha kwamba misikiti ina fadhila zake kubwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu tuziangalie baadhi ya sehemu hizo ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameitaja misikiti na akataja nafasi zake na akataja fadhila zake na kwamba hizo ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Jinn aya nambari 18 Allah anasema wa anna almasajida lillahi, na kwa hakika misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, fala tad'u ma'a Allahi ahada, basi nyinyi msije mkaomba wala msije mkaabudu pamoja na Allah kumwabudia yoyote yule ndani ya nyumba hizo za misikiti au nje ya nyumba hizo za misikiti, popote pale ambapo mtakapokuwepo, msije mkaabudu pamoja na Allah kumwabudia mwingine yoyote yule. Waraghaba Allahu subhanahu wa ta'ala, na Allah karaghibisha fi binai almasajidi, katika kuijenga misikiti, wa imaratiha, na katika kuimarisha misikiti. Wa akhbara, na akatolea habari, anna umaraha, hakika wale ambao wenye kuimarisha hizo nyumba zake misikiti, humul mu'minuna billahi wal yawmil akhir, ndiyo waumini wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na ndiyo waumini wenye kuiamini siku ya malipo. Faqala subhanahu wa ta'ala, Allah akasema subhanahu wa ta'ala katika surati Tauba aya nambari 18 pale aliposema innama ya'muru masajid Allahi, hakika wale ambao wenye kuimarisha misikiti nani? Man ni wale ambao amana billahi wal yawmil akhir, Ni wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho. Katika aya hii ndani yake kuna himizo la watu katika jambo la kujenga misikiti, wanahimizwa watu katika kujenga misikiti. Kadhalika vile vile kuna himizo la kuimarisha hiyo misikiti, na vile vile kuna maelezo na ujulishaji ambao Allah anatujulisha kwamba wenye kuimarisha misikiti, wenye kuiweka misikiti katika hadhi yake ambayo Allah anotaka misikiti hiyo iwekwe, ni watu ambao waliokuwa waumini. Kinyume cha waumini wenye kumwamini Allah na wenye kuamini siku ya malipo na wakaamini kila lile ambalo Allah analotaka liaminiwe, basi hao hawatoweza kuimarisha misikiti. Kinyume cha watu hao hawatoweza kuimarisha misikiti. Falmasajidu, basi misikiti, dauru ibadati, ndiyo mzunguko wa ibada unapatikana hapo, wa dhikri, na vile vile ndiyo mzunguko wa dhikri wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa tadarrui wa khudhu'i lillahi subhanahu wa ta'ala, na ndiyo sehemu ya kunyenyekea na ndiyo sehemu ya mtu kujidhalilisha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa mawadhi'u tasbihi wa ibtihali wa tadhalluli baina yaday Allahi subhanahu wa ta'ala, na ni sehemu za kumsabihi Allah, na ni sehemu vile vile za kuonyesha unyenyekevu na udhalilifu wa hali ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama akhbara subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyotulia habari, anna ta'tila almasajidi, hakika jambo la kuiharibu misikiti, hakika jambo la kuibalisha misikiti, wa man'i nasi, na kuwazuia watu, min dhikrillahi fihi, katika jambo la kumtaja Allah ndani ya hiyo misikiti, dhulmun, jambo hilo ni dhulma na ni jambo ambalo kwa baya sana. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo aya hiyo inavyopatikana katika Suratul Baqara aya nambari 114, pale aliposema waman adlam, na ni nani ambaye alikuwa dhalimu mkubwa, mimman, kuliko yule ambaye manaa masajid Allahi, amezuia misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala, an yudhkara fiha ismuhu, kutajwa ndani ya misikiti hiyo jina lake Allah subhanahu wa ta'ala, wasaa fi kharabiha, na akafanya bidii katika kuibomoa hiyo misikiti, akafanya juhudi katika kuhakikisha misikiti hiyo inabomoka, au hapasomeshwi darsa, au kama panasomeshwa darsa basi kwa vile ambavyo nafsi zao zinapotaka, sio vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomtuma mtume wake na sheria ambayo alomtuma nayo kwamba isimamishwe ndani ya misikiti, isomeshwe ndani ya misikiti. Watu wakawa wanaiviza ile sheria ya Allah isisomeshwe ndani ya misikiti, isisimamishwe ndani ya misikiti, na watu wasijue sheria hiyo. Hawa ni watu ambao wenye kuibomoa misikiti, hawa ni watu ambao wao ni wenye kuiharibu misikiti na sio watu ambao wenye kuimarisha misikiti. Ulaika ma kana lahum, hao hawakuwa kwa wao an yadkhuluha, kuingia hiyo misikiti, illa khaifin, isipokuwa katika hali ya kujificha. Hawakuwa ni wenye kuingia katika misikiti isipokuwa katika hali ya kujificha. Lahum fi dunya khizyun, watu hao Allah anasema watakuwa na khizaya, watakuwa na adhabu yenye kufedhehesha katika maisha haya ya kidunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na watu hao akhera watakuwa na adhabu ambayo ilikuwa kubwa sana. Kwa hiyo watahadhari watu wale ambao wenye kuibomoa misikiti na wale ambao wao waliokuwa pahala ambapo panasimamishwa darsa, panaendeshwa darsa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wao wakafanya bidii, wakafanya juhudi, wakahakikisha darsa hizo zinaondoka, wakahakikisha kwamba hapasimamishwi sunna za Mtume, kwamba hapasomeshwi Qur'ani wala hapasomeshwi mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hao watu watahadhari wasije wakapata khizaya katika maisha ya kidunia, wasije wakapata adhabu yenye kufedhehesha katika maisha haya ya kidunia, na akhera watakuwa katika adhabu ambayo ilikuwa kali sana. Na wao wenyewe watu wa sampuli hiyo wanadhania kwamba wao wanatengeneza kwa kule kuweka mikakati yao, kwa kule kuweka nidhamu zao, kwa kule kuweka yale ambayo wao wanayokusudia kwamba sisi bana madhehebu yetu ni ya Kishafi, au sisi bana madhehebu yetu ni ya Maliki, kwamba sisi bana madhehebu yetu ni ya Abu Hanifa, au kwamba sisi bana madhehebu yetu ni Malikia. Kwa hiyo tutahakikisha katika nchi yetu watu wote wanafata madhehebu ya Kishafi, au watu wote wanafata madhehebu ya Kimaliki, au watu wote wanafata madhehebu ya Hanafia, au watu wote wanafata madhehebu ya Malikia, na misikiti yote itaswali kwa mujibu wa madhehebu ya Kishafi, au itaswali kwa mujibu wa madhehebu ya Kihanafi, au itaswali kwa mujibu wa madhehebu ya Kimaliki, au itaswali kwa mujibu wa madhehebu ya Kihambali. Kufanya hivi ni kuiua suna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na wala jambo hilo halitohesabika kwamba nyinyi mwaimarisha misikiti. Wengine wanaweza kasema bana, tumeona sisi na tunashuhudia kwamba mizozo mingi inatokezea katika misikiti, hawa wanaswali hivi, hawa wanaswali vile, hawa wanafanya hivi, hawa wanafanya vile. Sasa sisi kudhibiti haya, bora tuwaeke watu katika kifungo cha wao kuswali katika madhehebu ya Kishafi, au kuswali katika madhehebu ya Kihambali, au kuswali katika madhehebu ya Kimaliki, au kuswali katika madhehebu ya Kihanafi. Kufanya hivi ni kufanya ambako kuliko kwa kubaya sana, na ni jambo ambalo halitopelekea mwenendo wa Mtume kuweza kuhuika, bali nyinyi mtahesabika ni katika watu ambao wenye kuviza na wenye kuua mwenendo wa Mtume, na vile vile kuiua nyumba za Allah, kuziua zisiwe ni zenye kuimarishwa, kwa sababu mwaeka kitu ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa yuko nacho. Wewe hebu uliza swali au tukuulize swali haya, ikiwa wewe unataka misikiti yote iende kwa mujibu wa madhehebu fulani, Mtume madhehebu yake ni yepi? Ikiwa kwamba wewe umeweka misikiti yote iende katika madhehebu ya Kihanafi, au misikiti yote iende katika madhehebu ya Kishafi, au misikiti yote iende katika utaratibu wa madhehebu ya Kimaliki, au misikiti yote iende kwa mujibu wa madhehebu ya Kimaliki, Mtume yeye yupo katika madhehebu yepi katika hayo ambayo nyinyi mwalingania watu au mwaita watu au mwafunga watu? Lazima atekeleze hayo, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye amewasomesha masahaba zake ndani ya msikiti mwenendo wake ambao walikuwa wametumwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kuna watu wa sampuli nyingi sana wenye kuiharibu misikiti, wenye kuibomoa misikiti, wakahakikisha misikiti haisimamishi darsa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala kad amara, ameamrisha biiqamati almasajidi, kusimamishwa ile misikiti, liyubada fiha, ili Allah aabudiwe ndani ya misikiti hiyo, wayudhkara ismuhu, na vile vile litajwe jina lake Allah subhanahu wa ta'ala. Wajaala alquran alkarim, na Allah kaifanya Qur'an alkarim difaa anil masajidi, ndiyo kitu ambacho chenye kuhami misikiti, wa himayataha, na akaifanya Qur'ani kuwa ndiyo kitu ambacho chenye kuihami misikiti, matlaban min matalibi dini, kuwa ndiyo sehemu ambayo inatakiwa na kuwa ndiyo sehemu ambayo inatafutwa katika yale ambayo matakwa ya dini, katika yale ambayo inatakiwa katika dini. Wa yushra'u li ajlihi alqital, na kwa ajili hiyo ndiyo pakaekewa kwa ajili yake mapigano, watu kupigana katika njia ya Allah, fi sabilihi, katika njia yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allahu ta'ala, Allah anasema subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa masajidun, na misikiti, yudhkaru fiha smullahi kathira, na misikiti hutajwa ndani yake jina la Allah subhanahu wa ta'ala kathiran, kwa wingi kabisa hutajwa jina hilo ndani yake, kama ambavyo ilivyokuja katika suratul Hajj aya nambari 40. Wayadkhulu fi maana albinai, na panaingia vile vile katika maana ya kujengwa misikiti al-amru yasir, vile vile jambo ambalo lilokuwa jepesi lile, kama mtu kunyanyua jiwe akapeleka katika msikiti, au mtu akatoa nguvu yake akahakikisha kwamba yeye anaeka hali ambayo ya kuweka ule msikiti uwe katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri, na katika hali ambayo ilikuwa hautopelekea ule msikiti ukawa ni wenye kuanguka au ukawa ni wenye kuwa katika hali ambayo ilikuwa mbaya. Wa huwa al-amru anasema wa Naam, anasema wa kama jaat ash-shari'atu, kama ambavyo ilivyokuja sheria hathatu ala binai almasajidi, ambayo ilikuja kuhimiza katika jambo la kujenga misikiti. Jaat imekuja vile vile sheria tahuthu aidan ala mahabbatiha, imekuja sheria vile vile katika jambo la kuipenda hiyo misikiti, wa takdiriha, na vile vile kuihami hiyo misikiti na kuiheshimu hiyo misikiti na kuiweka katika hali ya heshima ambayo ilikuwa kubwa sana. Maelezo hayo yatafuata baada ya adhana isha biidhnillah tabarak. Naam. Kwa hiyo kama ambavyo sheria ilivyokuwa imekuja katika jambo la kuimarisha misikiti, kadhalika sheria imehimiza vile vile katika jambo la kuipenda hiyo misikiti. Ndio wanasema maulama, kama ambavyo sheria ilivyokuwa imekuja, kama jaat shariatu, kama ambavyo sheria ilivyokuwa imekuja, hathatun ala binai almasajid, hali ya kuwa hathatan ala binai almasajid, hali ya kuhimiza juu ya kujenga misikiti. Jaati, sheria vile vile imekuja tahuthu alaiha, imekuja ikahimiza vile vile ala mahabbatiha, juu ya kuipenda kwake hiyo misikiti. Imekuja vile vile ala mahabbatiha, juu ya kuipenda kwake, wa takdiriha, na kuiheshimu hiyo misikiti, wanadhari ilaiha biaini takrim, na kuiangalia hiyo misikiti kwa jicho la kuikirimu, kwa jicho la kuiweka misikiti katika hali ambayo heshima ilikuwa kubwa, wa ta'dhim, na vile vile katika hali ambayo ya kuitukuza, wa takdisi, na kuitakasa, wal ihtiram, na kuiheshimu hiyo misikiti, liannaha buyutullahi, kwa sababu hiyo misikiti ni nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, allati, nyumba ambazo buniyat, zimejengwa, lidhikrihi, kwa ajili ya kutajwa yeye, kwa ajili ya kukumbukwa yeye, wa ibadatihi, na kwa ajili ya kuabudiwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilawati kitabi, na kwa ajili ya kusomwa kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa adai risalatihi, na vile vile kwa ajili ya kutekelezwa ule ujumbe wake aliyompa mtume wake aufikishe kwa waja wake. Basi misikiti imejengwa kwa ajili ya jambo hilo, wa nashri taalimihi, na imejengwa kwa ajili ya kueneza ile elimu yake, wa tablighi manhajihi, na vile vile kufikisha ile njia yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ambayo aliyokuwa ametaka waja waifuate, wa taarifu atba'ihi, na vile vile kwa ajili ya kutambuana wale wafuasi wake. Misikiti ni sehemu vile vile ya kujuana, waliqaihim ala maidati alilmi walhikma wa makarimi alakhlaqi, na mikutano yao ambayo waja waliokutana katika jambo la elimu au katika mada kuu au katika kipengele kuu cha elimu, na vile vile hikma na makarimul akhlaqi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewataka waja wake wajipambe. Basi hayo yote yanapatikana ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Faqad qala ta'ala, kwa hakika Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa man yu'azzim sha'air Allah, na yoyote ambaye mwenye kuyatukuza yale matukufu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwemo nyumba za Allah ambayo ni misikiti, fa innaha min taqwa alqulub, kwa hakika kufanya hivyo ni katika takwa ambayo imo ndani ya nyoyo. Ukimwona mtu anatukuza nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, fahamu kwamba huyo ni mja ambaye ana takwa ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ukimwona mtu ndani ya misikiti ndiyo yeye anafanya uchafu ndani ya misikiti, ndiyo yeye haijali anafanya haya na yale katika mambo ambayo hayaruhusiki kuyafanya ndani ya misikiti, fahamu kwamba mtu huyo ni mtu ambaye alikuwa hajafahamu ule utukufu wa hiyo misikiti. Wa fi Musnad al-Bazzar, na katika Musnad al-Bazzar, kataba Salmani ila Abi Darda, ameandika Salmani kumwandikia barua Abu Darda, akamwambia ya akhi, Ewe ndugu yangu, alaika bilmasjidi, ni juu yako kushikamana na misikiti. Falzamuhu, basi lazimiana nayo misikiti, shikamana nayo misikiti. Fa inni sami'tu rasulallah, kwa hakika mimi nimemsikia mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam yaqulu, akisema almasjidu baitu kulli taqi, msikiti ni nyumba ya kila ambaye mwenye kumcha Allah, ni nyumba ya kila ambaye mwenye kutekeleza amri za Allah, ni nyumba ya kila ambaye mwenye kujiepusha na makatazo ambayo Allah aliyokuwa ameyakataza. Ukimwona mtu anapenda misikiti, anapenda kukaa ndani ya misikiti na akachunga adabu za ndani ya misikiti, fahamu kwamba huyo ni mtu ambaye yeye amelazimiana na hii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mbashirie kheri mtu huyo kwamba ni mtu ambaye mwenye kupenda kheri. Lakini ukimwona mtu ambaye yeye msikitini hapendi kukaa, anataka kwamba watu waswali, tena watu wakisimamisha swala, basi huenda mpaka kwa imamu akamwambia leo ni kul huwallahu tu hapa manake sisi tuna mambo mengi, sisi tuna mambo mengi, kuna stori maskani zimetutanza, kuna stori maskani zinatusubiri, kuna hichi na kile ambacho sisi tunakisubiria kitu hicho. Sasa usije ukaturefusha sisi, usije ukatuswalisha kwa rakaa ambayo ilikuwa refu sana. Huenda kwa imamu akamwambia maneno hayo kuonyesha kwamba huyu mtu hapendi kukaa misikitini, na swala ikishakumaliza tu basi yeye ndio wa mwanzo kufika mlangoni kutoka ndani ya msikiti akaelekea katika mambo yake. Watakallafa Allahu liman kana almasjidu baitahu, na Allah amejilazimisha kwa yule ambaye kuwa msikiti ndiyo nyumba yake, birauhi warahma, kwamba mtu huyo kumtia nguvu na vile vile kumrehemu. Wajawazu ala sirati, na vile vile Allah amechukua dhamana ya mtu huyo kumkiusha katika njia ya sirati, ila ridwanillahi ila aljanna, katika jambo la kumpeleka mja huyo katika kuzipata radhi zake Allah na kumuingiza katika pepo. Wa fi manazili alqiyamati, na vile vile katika zile daraja za siku ya kiyama au katika zile sehemu za siku ya kiyama, walkurubati, na zile tabu ambazo zilikuwa zipo katika siku ya kiyama, basi Allah atamwepusha mja huyo. Mawaqifiha, na zile sehemu zake, visimamo vyake vya siku ya kiyama, wa ahwali mashahidiha, na vile vitisho ambavyo vitakavyoonekana siku ya kiyama. Basi watu wa misikiti wenye kuimarisha misikiti wakawa wameshikamana imara na nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, Allah amechukua dhamana watu hao, atawaondosha katika hali hiyo. Yakunu ahlul masajidi, wale watu ambao wenye kuimarisha misikiti siku ya kiyama watakuwa fi dhilli arshi rahmani aminina mutmainina, wao watakuwa katika kivuli cha Allah mwingi wa rehma, katika arshi yake Allah mwingi wa rehma, hali ya kuwa wako katika hali ya amani, tena wapo katika hali ambayo ilikuwa imetulia kabisa. Dalili ya hayo fa fi sahihi al-Bukhari, katika sahihi al-Bukhari, an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, an nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema sab'atun, watu wa namna saba, yudhilluhumullahu fi dhilli, Allah atawafunika kwa kivuli chake, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo hakutopatikana kivuli isipokuwa kivuli chake. Akawataja watu saba katika hao ambao walikuwa wamewataja, wa dhakara minhum, akawataja miongoni mwa watu hao, wa rajulun qalbuhu muallaqun fil masajidi, na mtu ambaye moyo wake umefungamanika na misikiti, moyo wake muallaqun, umening'inizwa fil masajidi, ndani ya misikiti. Kwa maana yeye mawazo yake yote yako ndani ya misikiti, hata ikiwa kuna wakati yuko nje ya msikiti, lakini mawazo yake yote yapo ndani ya misikiti, yapo kwamba da pale usafi umefanywa, pale bana umeme unawaka, pale kuna hali gani msikitini, isijekuwa msikitini umeme umemaliza, isijekuwa msikitini maji hayatoki, isijekuwa msikitini kuna uchafu. Mawazo yake yote yapo ndani ya misikiti, na yeye mwenyewe ana bidii vile vile ya kukaa ndani ya misikiti akafanya ibada zake. Wala shaka, wala hakuna shaka yoyote ile, anna a'dhama hadhihi al-ujur, hakika ujira ambao ulikuwa mkubwa sana Asema anna a'zama hadhihi al-ujur, hakika ukubwa wa ujira hizi, wal fadaili, na fadhila hizi, wa afdalu hadhihi al-a'tiyati, na bora ya haya ambayo mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayatoa, an yudhiqahu Allah ta'ala ladhata qurbihi, ni kule mja kumuonjesha Allah, ni kule Allah subhanahu wa ta'ala kumuonjesha mja wake ladha ya kuwa karibu na yeye, wa halawata munajatihi, na ile halawa utamu wa kule kunong'ona na yeye Allah subhanahu wa ta'ala, wa an yamnahahu shahadata al-iman, na vile vile kumpa ule ushahidi wa imani kwamba yeye akawa ni mtu ambaye mwenye imani. Fa fi sunani Ibn Majah wa Darimi, kuna hadithi ambayo inapokelewa katika Sunan Ibn Majah wa Darimi an Abi Sa'id Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillah, kutoka kwa mtume wa Allah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, qala, amesema idha raaitumur rajula, mtakapomuona mtu yatadu almasajida, kwamba yeye amejizoesha misikiti, fashhadu lahu bil iman, basi mshuhudishieni kwamba huyo ni mtu ambaye ana imani. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, innama ya'muru masajid Allahi man amana billahi, hakika wenye kuimarisha nyumba za Allah ni wale ambao wenye kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Al-aya hii ni hadithi ambayo maana yake ni sahihi, lakini kuhusiana na sanadi yake ni sanadi ambayo ilikuwa haijathibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Thumma yasiluhu ta'ala bi ni'mati aljanna wama a'adda lahu fiha min na'imin muqim, kisha Allah subhanahu wa ta'ala mja huyu atamuingiza katika neema za pepo na yale ambayo alikuwa amemwandalia ndani ya pepo hiyo, katika neema ambazo zilizokuwa za kudumu na fadhila ambazo walfadhl na amin, na fadhila ambazo zilizokuwa zimekusanya, kwa maana fadhila zilizokuwa kubwa sana. Faqad rawa al-Imam al-Bukhari, kwa hakika amesimulia al-Imam al-Bukhari an Abi Hurairata, kutoka kwa Abu Hurairata radhiyallahu anhu, ani nabii, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala, Mtume amesema, man ghada ila almasjidi, yoyote ambaye atakayekwenda mapema asubuhi na mapema kuelekea msikitini, waraha, na akenda wakati wa jioni vile vile kuelekea msikitini, aadda Allahu lahu nuzlahu min aljanna, basi Allah humwandalia mja huyo katika kule kufikia kwake katika pepo, maana kumwandalia yale mafikio yake katika pepo. Kullama ghada au raha, kila pale ambapo anapokwenda msikitini wakati wa asubuhi au wakati wa mchana au wakati wa jioni, yeye anaponyanyua hatua yake mguu mosi mguu pili kuelekea msikitini, basi Allah subhanahu wa ta'ala huwa mja huyo anamwandalia daraja peponi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema kwamba mtu kila ambapo anaponyanyua mguu wake, basi huwa anafutiwa kosa moja na ananyanyuliwa daraja moja, kule kunyanyua mguu wake hatua moja hatua ya pili kuelekea msikitini. Kwa hiyo zile hatua ambazo unazonyanyua wewe ukatoka mguu mosi mguu pili ukaelekea msikitini, basi huwa unafutiwa madhambi na vile vile huwa unanyanyuliwa daraja. Sasa wewe jiulize, hatua ngapi ambazo unazonyanyua kuelekea msikitini? Bila shaka hatua unazonyanyua ni nyingi sana. Wengine wanaweza kauliza, lakini sisi wengine tunakaa hapa hapa msikitini, inakuwaje kwamba tutazipata fadhila hizo? Kuna watu ambao wao wanakaa msikitini, ndiyo pale ambapo unapolala ukanyanyuka wewe ukasema kwamba hizi ni time karibu za kuswali, ukatoka ukaja mpaka katika sehemu ya msikiti ambao watu wanaswali, basi wewe zile hatua vile vile utakazotoka ndivyo namna utakavyoandikiwa malipo. Na misikiti inahitajika imarishwe, iwekwe katika hali ya usafi, iwekwe katika hali ya unadhifu, iwekwe katika hali ambayo ipo katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana. Kwa maana watu wajitahidi misikiti waiweke katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri. Wakiona uchafu mtu msikitini, akiona uchafu mtu msikitini, basi auondoshe.
Au aondoshe au apasafishe pale ambapo alipokuwa pana uchafu, na akiona kwamba mtu anachafua amkataze kwamba hii ni nyumba ya Allah, au akiona mtu anafanya mambo ya kipumbavu ndani ya nyumba ya Allah amgombe, amwambie kwamba hapa upo katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, haistahiki kufanya haya, haistahiki kuyafanya haya, kwa sababu haya sio pahala pake hapa kufanywa ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wengi katika watu hawafahamu nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine waliopewa dhamana ya kusimamia misikiti ni watu ambao walikuwa wamekosa zile sifa za wao kuwa ni watu wenye kusimamia misikiti. Basi utakuta mambo mengi yanafanywa ndani ya misikiti huko katika sehemu ambazo inaitwa vibla, vile ambavyo vijumba ambavyo vimetengenezwa vile ambavyo watu wavitengeneza, kisha imamu huwa anaingia, basi utakuta mambo mengi yanafanywa kwa sababu imamu na wasimamizi wake wamekosa imani ya kumwamini Allah na siku ya mwisho. Utakuta herizi katika kibla zimewekwa kwamba yeye awe ni mwenye kuswalisha yeye tu siku zote, asiwe kwamba mzee fulani mwenye kuswalisha, kwa sababu mzee fulani naona kama hichi kibla anakitaka, sasa mimi ni mzee ambaye nilikuwa nimezoeleka hapa. Kwa hiyo utakuta kwamba kuna herizi ndani ya kibla zimewekwa kwamba yule mzee akiingia tu anaona anabua vibao, mtu hamuoni, anaona kwamba yeye anaona kizunguzungu tu anazunguka, hamuoni mtu yoyote yule. Na akisimama katika membar anaona moja kwa moja kama kuna mtu anamwangusha hivi, anamvuta chini. Kwa maana watu wanafanya ushirikina ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile watu wanaingiza waganga ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama msikiti mmoja ambao sihitaji kwa jina, aliitwa Rambaramba, wale waganga wa vigoma wale wanapiga vigoma ili akatoe ubaya ndani ya kibla cha msikiti, ndani ya nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini akatokezea hayo? Kwa nini akapatikana hayo? Ni kwa sababu wale ambao waliopewa dhamana ya kusimamia nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala wamekosa sifa zile nne: kwanza kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na siku ya mwisho, na kusimamisha sala na kutoa zaka, na ikawa wao hawamuogopi yeyote isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hizi zimekosekana, na hususan sifa mbili hizi zimekosekana, kumwamini Allah na siku ya mwisho, na vile vile kuwa wao wana hofu ya kuogopa viumbe wengine, ndiyo pakapelekea kwamba wao wawe wenye kumshirikisha Allah ndani ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuwe na tahadhari sana na hizi nyumba za Allah, tusizifanyie mchezo, tusizifanyie pumbao, tusizichafue, bali tuhakikishe tunaziweka katika hali ya usafi, tunaziweka katika hali ya kupokeshwa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya nyumba zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu anapokuja zake msikitini asiwe ni mwenye kukusudia chochote kile isipokuwa amkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Na hili hakuna mtu ambaye analijua ndani ya moyo wake, hakuna yote analijua isipokuwa analijua Allah kwamba mja wangu amekuja ndani ya nyumba yangu hali ya kuwa amenikusudia mimi. Lakini vile vile ndani ya misikiti kumewekwa sehemu ambazo za kufanyia usafi, za kujinadhifisha. Sehemu hizi ambazo kwa jina lake maarufu, ambazo jina hilo linajulikana kwa kila mtu, ni sehemu za chooni na sehemu za kutilia udhu. Pia vile vile sehemu hizo inatakana kwamba sisi tuziweke safi sehemu hizo. Ukiwa kwamba wewe umefikwa na haja ukaenda chooni katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, msikitini kuna vyoo kule, ukaenda wewe ukafanya haja yako, basi hakikisha kwamba unaweka vyoo katika hali ya usafi na katika hali ya unadhifu. Na katika sehemu za kutia udhu, umeenda chooni wewe, umeenda chooni, umetoka chooni ukaingia katika sehemu ya kutia udhu, basi baada ya kumaliza kutia udhu hakikisha kwamba hujaacha uchafu pale. Kuna baadhi ya watu hutema makohoo pale katika viwambaza vya kutia udhu, kisha wakaacha vile vile, wakawa wao si watu ambao wanoweka mazingira ambayo yalikuwa mazuri katika ile nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kuna baadhi ya watu wao wanatoka mguu mosi mguu pili mpaka wapi? Mpaka msikitini, hali ya kuwa hawajachukua udhu nyumbani, hali ya kuwa hawajajinadhifisha nyumbani, wanakuja kujinadhifisha msikitini, wanakuja kukoga msikitini. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Sehemu za vyoo, sehemu za kutilia udhu, hizi zimewekwa kwa dharura. Hizi sehemu ambazo za vyoo vya misikiti, Sehemu za kutilia udhu ya misikiti zimewekwa kwa dharura, bali mtu anatakana ajitoharishe nyumbani, bali mtu anatakana akoge nyumbani, afanye usafi wake nyumbani, kwa sababu wewe unapokoga nyumbani, unapojisafisha nyumbani, unajiweka katika mazingira yaliokuwa mazuri, na unapotoka sasa ukawa unakusudia kwenda msikitini, wewe unahesabika kwamba umekuja kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume ameyasema hayo, man tatahhara fi baitihi fa ahsana wudhu'ahu. Katika baadhi ya riwaya imekuja man tawaddaa fi baiti fa ahsana wudhu'ahu, yule ambaye ataketia udhu nyumbani kwake akaufanya vizuri udhu wake, thumma ata almasjida, kisha akaenda msikitini, fa huwa zairu lillahi subhanahu wa ta'ala, basi huyo anahesabika yeye kwamba ni mwenye kumtembelea Allah subhanahu wa ta'ala. Fahaqu ala almazur, ni haki juu ya yule ambaye mwenye kutembelewa ambaye ni Allah, an yukrima zaira, kumkirimu yule ambaye alokuja kumtembelea ambaye ni wewe. Sasa vipi leo wewe unatoka zako nyumbani, hujajinadhifisha, huja tia udhu wako, unakuja zako msikitini, akesha ndo unakuja kujinadhifisha msikitini, unakuja kukoga msikitini, unakuja kufanya usafi msikitini. Haingii akilini kabisa jambo hili. Maana yake kwamba wewe mathalan, tupige mfano kwamba wewe umepewa mwaliko na rais Ikulu. Ikulu kuna vyoo ndio. Sasa wewe ukasema kule Ikulu si kuna vyoo kule? Kule kuna vyoo. Sasa ukasema kwamba wacha nitoke niende kule kule Ikulu, nitakwenda kukoga kule kule, nitavaa suti yangu kule kule, nitajinadhifisha kule kule na kioo changu na kila kitu changu. Kweli yuko mtu atakayefanya hivyo? Hebu tuulizane, yuko mtu ambaye atakayefanya hivyo? Kwamba yeye ametoka mguu mosi mguu pili, na mswaki wake au mswaki wake njiani. Wapi unaenda? Nimepata mwaliko wa rais leo, nakwenda kukoga huko kwa Ikulu na kujisafisha huko huko. Sasa kuna watu wanaonekana swala za alfajiri, ameweka kanzu yake begani, akishapiga mswaki, huyo enda zake msikitini. Piga mswaki enda zake msikitini. Kifika msikitini chooni kule tena anafanya mambo yake yote ule vyooni. Sasa kufanya hivi si sahihi. Kufanya hivi sio sahihi, kwa sababu vyoo vimewekwa dharura. Kama ambavyo ulipokuwa wewe umepata mwaliko Ikulu, hutoweza kufanyayo, bali utajisafisha nyumbani vizuri, utapiga tai yako vizuri, utaweka nini yako vizuri, tena utajiangalia mara mbili mbili kwa mbio na utacheka kidogo. Yaani utacheka kidogo, ukasema hili hukucheka kwangu sitomfanya rais akanambia toka. Maana kucheka kwangu sitomtisha rais, bali utacheka hivi, tabasamu hili kidogo naona kama litampendezesha rais. Akesho utatafuta perfume ya bei ghali ndio utakaojitia, sababu unakutana na nani? Na rais. Sasa vipi ndani ya nyumba ya Allah kwamba wewe unajifikua, wakati ndani ya nyumba ya Allah ni sehemu ambayo ilikuwa tukufu mno kuliko hata Ikulu, kuliko hata sehemu yoyote ambayo unajua wewe tukufu. Ahabbu albuqai ila Allahi almasajid, sehemu ambayo inapendeza zaidi ni sehemu za misikitini. Sasa ikiwa mtu anakuja zake msikitini hali ya kuwa yuko ovyo ovyo, huyu unafikiria atakirimiwa na Allah? Allah atakukirimu, atakuweka katika hali ambayo ilikuwa ni nzuri? Ikiwa wewe waja zako msikitini katika hali ambayo ilikuwa ovyo, katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri, sio ya unadhifu, Allah hatakukirimu, hatakupa hadhi, kwa sababu wewe umekuja katika nyumba yake upo katika hali ambayo ilikuwa sio nzuri. Kama vile ambavyo ilivyokuwa kwa watu wa dunia kwamba wewe umepewa mwaliko na rais, haya unakuja zako kwa Ikulu kwa rais, lakini umevaa viraruraru, yani umevaa nini? Viraruraru, nguo zako raruraru yani. Akesha kwamba umerudi kubeba nini? Kubeba yani labda kubeba vyuma, akesha kwamba unanuka jasho. Sema sasa hivi kukoga sasa wacha niende huko huko kwa rais. Rais kweli atasema kwamba wewe mgeni wangu? Hatasema mgeni wangu. Sasa ikiwa kwamba wewe unajua kwamba hadhi ya kukutana na viumbe wa Allah ambao Allah aliwapa vyeo, unajua kwamba huyu si mtu kukutana naye katika hali hii, vipi kwa Mola wako unakutana na Mola wako katika hali ambayo ilikuwa mbaya? Vipi unakutana na Mola wako katika hali ambayo mtu ananuka jasho? Vipi unakutana na Mola wako hali ya kuwa kwamba upo katika hali ambayo ilikuwa mbaya? Bila shaka wewe bado hujafahamu hadhi ya nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo nyumba za Allah zina namna yake ya watu kuziendea na namna ambayo inatakikana kwamba Waislamu tuziendee nyumba hizo na tufike katika nyumba hizo hali ya kuwa tupo nadhifu, hali ya kuwa tupo katika hali ambayo ilikuwa Allah anairidhia na Sisi vile vile tuhakikishe kwamba nyumba za Allah tunaziweka katika hali ambayo Allah ameipenda hiyo. Tumuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe katika kuimarisha nyumba zake, na sisi wenyewe kuja katika nyumba za Allah hali ya kuwa tuko wasafi, tuko katika hali ya unadhifu na katika hali ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda. Innahu waliyun dhalika walqadiru alayhi, wallahu a'lam.